Mwokozi wetu, kwa wokovu wako uliotupatia kwa ajili ya kufa msalabani, katengeneze imani kaita wa Kristo. Katika msingi wa Bwana tumekuja kuabudu Mungu wetu na Baba yetu. Hata sasa tunataka kusema, sema nami e Bwana, ili nipate kusema na roho zetu sisi zote. Tumeomba hayo kupitia kwa Yesu Kristo Bwana na mkombozi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Camlus Juma. Yesu alinihurumia mwaka 96. Nilikuwa kijana mwaka kama 28 hivi, 33. Nilikuwa nimeenda kanisani nikiwa bado ni kijana. Nikiwa standard 5 nilifuata rafiki zangu, maana kwetu watu wakaenda kanisa. Nilifuata marafiki tulicheza nao, nikaenda kanisa nikafundisha sheria za Mungu. Kaogopa, nijaribu kushika lakini ilinishinda. Nikaacha, nikarudi kama mtu wa kawaida tu. Nilienda disco, kwa na girlfriend, nilipigana, nilisumbua mama, sikuwa mtiifu. Nikaishi hivyo. Nikaenda kanisa tena mwaka nikiwa 1983. Nikakaa hapo kila Jumapili nilikuja kanisani. Na sababu nilibatizwa, nilikuwa nakula sakramenti, niliwekewa mkono na nilikula sakramenti kama kawaida. Lakini matendo yangu ilifarakana na Mkristo, imani ya Ukristo. Na mimi nilijijua kwa sababu nilijua kwamba si mtu mzuri mbele za Mungu. Nilijua kama mimi nikifa nitakwenda jehanamu. Nilitembea na death certificate ya roho yangu wakati niliingia kanisa na kutoka, kwa sababu kisiri nilienda kwa waganga nikitaka nisikufe, nisirogwe na watu wa kwetu. Nilichukia chuki mbaya na nikaishi nayo miaka nyingi. Nilikaa mtu hivyo tu, nilifanana na dunia, ijapokuwa naingia kanisa kila Jumapili nikirudi nyumbani. Mwaka huo Mungu alikuja akaweka case roho yangu, akanifulia mali nilipita nikiwa naenda shule, nikiwa kijana nataka kutafuta bibi ya kuoa, nikitaka kutafuta kazi, na barabara niliyopita yalijaa machozi na dhiki nyingi, lakini Bwana alinipitisha. Maneno hayo akawa mazito kwangu, nikasikia niko na kesi ya kujibu mbele za Mungu. Talipa na kitu gani upendo huu? Nilikosa, mambo ya Mungu nakuwa maisha yangu uniokoe. Niliuza maisha yangu kwa Mungu, mwambie Mungu chukua, niishi vile unataka, unitawale. Ukisema niende left, nitaenda left. Ukisema niende right, nitaenda left. Nilisarenda, nikajipeana. Nilipofanya hivyo, kata shauri, Mungu akaleta ukurasa wa pili. Vile nilivyohusiana na Mungu ndio nikaona dhambi zangu. Niliona chuki, niliona kuabudu waganga, niliona uzinifu, na yote nilitubu nikapeleka msalabani. Na Bwana akanikubali, akaniokoa, alinisamehe na akaosha dhambi hizo kwa damu ya Yesu. Ile niliyomchukia nilirudi kwake nikamwambia, maanake alijua nilimchukia, nilimkataa. Nilirudi kwake nikaomba msamaha, alinisamehe. Akawa rafiki yangu, nikampenda. Nilikuwa na redio kwangu, Mungu alinikuta nayo, nilipata kwa njia isiyofaa. Nilitafuta mwenyewe, mimi na mke wangu, Tulienda Likoni. Tuliposikia anaishi Likoni, tulimfuata, tulikuta ni mgonjwa na halijui redio yako ilienda wapi. Nikamwambia mimi nilikuwa na redio, niruhusu niregeshe. Alikubali, nikaregesha, nikabaki na Yesu. Sikubaki na redio, nilibaki na Yesu. Siku hizi nina TV hata nyumbani, ijapo kaniregesha redio. Bwana Yesu asifiwe. Na mengi tu. Nilivaa risi na nilikula nayo sakramenti hapa kile Jumapili. Yesu alipokuja, mshirikina atenda jehanamu. Tena mshirikina ni mtu amelaaniwa, hawezi jua kitu kizuri kinapita, hata jua, kwa sababu ana giza ndani yake. Nilitubu, nikatafuta mali, nilinunua risi, niliregesha kibokoni, nilinunua kibokoni, mwambie chukua sitaki. Na hiyo hofu iliyonisukuma kuvaa rishi iliondoka. Mpaka leo sijarogwa. Tangu 1996 sijarogwa. Nasimama nikupenda Yesu. Bwana asifiwe. Maneno moja yananisumbua. Madamu bado naishi kwa mwili. Mwili inaona na mwili inasikia, masikio ya nje inaona na macho ya nje, na kuwa provoke, maneno inaudhi, bado naishi ndani ya mwili huo. Sikiaga nasema mimi ni mwenye dhambi, sababu naishi kwa mwili, ina desire, inaona, alafu nazungumza na mtu wa ndani, alafu ndani akasirika. Kinanisaidia ni kutubu, kupeleka manyonge zangu msalabani. Bwana azidi kuniokoa na kunitakasa, nisikose kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tulisomewa maandiko mawili, Jeremiah chapter 14 from verse 7 to 10, tukaruka tukaenda 19 to 22. Tukasomewa Luka pia, Mfarisayo na mtoza ushuru. Jeremiah chapter 14 inazungumza kuhusu watu wa Mungu waliojuana na Mungu, kizazi cha Ibrahimu, Yakobo na Isaka, wana wa Israeli. Katika wakati huo walikuwa wote wametengwa na watu wengine kwa sababu Mungu alitembea pamoja nao. Hawa walikuwa ni urithi ya Ibrahimu ambao Mungu alifanya nao agano. Wakati huu wakiwa wanasafiri, walisomewa the Ten Commandments, amri za Mungu, wakazimba wakasema hatutalivunja tena. Ni watu ambao wakiwa nchi ya Misri walifanya kazi ya utumwa, waliteseka siku nyingi mpaka Mungu akumbuka, hapana, babu zao nilifanya nao agano. Mungu akaja akawatoa akawapeleka, wakawa katika safari. Wakiwa safarini walipata tisho ya adui zao, na Mungu akaja akasimamisha bahari na walipita. Adui alipokuja, adui aliangamizwa ndani ya maji na wakapita salama. Lakini sasa wakati huu Yeremia 14 kulitokea shida, kulitokea ukame, mvua haikunyesha. If you read from verse 1 inazungumza drought, ukavu wa nchi. Kukawa kiangazi kubwa, mvua haikunyesha, mito zilikauka na kuna nyasi, hata mashamba zilikauka. Mstari wa 4 inasema hivi, verse 4, kwa sababu ya nchi iliyopasuka, kwa kuwa mvua haikunyesha katika nchi, wenye kulima wametahayarika na kuvifunika vichwa vyao.
Watoto waliondoka asubuhi kwenda kutafuta maji mbali, tuseme Mariakani, jioni akirudi anasema baba, hatukupata maji. You can imagine tabu iliyokuwepo katika nchi hiyo. Mahali tukisoma sasa, wanalalamika, wanakumbusha Mungu, Mungu kwa nini? Kama vile inafika wakati nasema Mungu kwa nini? Jamani, mimi niliwacha shule, nilisoma na baada ya kupata kazi ya kustahimili, it was after 9 years that I left school. Mimi nilitafuta bibi ya kuoa those 9 years, natafuta kazi, natafuta bibi ya kuoa. Now you can imagine the 9 years, the prayers you prayed. Sivyo? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumbuka miaka hizi zote maombi niliomba. You can imagine, you can remember how many times you have cried. Unaweza kumbuka siku nyingi umelilia mke na bibi. Bwana akamsumbua. Ugonjwa umekusumbua. Na kila ukiomba Mungu hasikii, Mungu hakusikia. Mungu hakusikia maombi ya hawa Waisraeli. Wakawa wanamwambia Mungu, verse 7. Ijapokuwa kwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, e Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Ilibidi wabadilishe maombi. Mungu, ikiwa hata kama hutaki kusikia kuomba kwetu sababu dhambi zetu ni nyingi, basi kwa ajili ya jina lako tu utuokoe, tuletee nguvu. Tafadhali usiangalie dhambi zetu. Wewe tuliitwa kwa jina lako. Umeitwa John na Mary na Helen, si ndio hivyo? Si ulibatizwa? Saa zingine mwambie Mungu kwa ajili ya jina lako. Basi walilia mengi. Hata badala kulia hivyo, verse 10 ikasema hivi: Bwana awaambia watu hawa hivi, hivi ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzizuia miguu yao. Basi Bwana hawakubali, sasa atakumbuka uovu wao, atawapatiliza dhambi zao. Sababu hata walipotubu dhambi zao, hata walipokubali wamemwasi Mungu, hata katika kusema Bwana tumetenda mabaya tunajua, lakini hawakuzuia miguu yao. And that is the key message in this passage. Verse 10 ndio key. Hata wakarudi verse 19, bado analia tu, wanamwambia Mungu, je, umemkataa Yuda kabisa? Mungu, kwani umetusahau kabisa? Roho yako imechukia Sayuni? Mungu umetuchukia. Kwani Mungu kwa nini? Mpaka muda anasema, why was I born? Why Mungu, kwa nini ulinizaa? Wakati mmoja mimi nakumbuka nikiwa kijana nililia nikamwambia Mungu, kwa nini? Nilichukia baba na mama na nyanya. Akasema hivi, tulitazamia amani lakini hayakuja mema yoyote. Tulitazamia wakati wa kupona na tazama kufadhaika tu. Sometimes nafikiri nikioa bibi nitatulia. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa kijana nilisema nafikiri nikioa bibi nitatulia. Ulipooa ukaingia chapter 2 ya dhiki uliokuwa nayo. I want to tell you, the biggest disease in humanity is marriage. Nasema English, si ndio? The biggest disease of humanity is marriage is a disease.
Marriage. Yeah. Not disease.
When the going gets tough, the tough, when the going gets tough, wazungu mko?
Waoga ndio wanashuka kwa hiyo gari. Waoga, kama wewe muoga utashuka. Because it's a disease. Tulitazamia amani, lakini hayakuja mema yote. Tulitazamia wakati wa kupona, na tazama kufadhaika tu. E Bwana, tunakiri uovu wetu na ubaya wa baba zetu, maana tumekutenda dhambi. Usituchukie kwa ajili ya jina lako, usikufedheheshe kiti cha enzi cha utukufu wako. Kumbuka usilivunje agano ulilolifanya nasi. Wanakumbusha Mungu kwa Mungu, kumbuka ulifanya agano na Ibrahimu. Ukiwa hapo unaweza sema, Mungu, ulifanya agano na nyanya yangu, ulifanya agano na baba, ulifanya agano na mama. Unakumbuka kuwa mtoto ukaletwa kanisani, na padre aliweka mkono juu yako akasema, basi Mungu akambariki mtoto huyu akuwe kwa kima, mpe marafiki wazuri. Tunafanya hivyo, si ndio hivyo? Lakini makilio hicho chote na sababu zote ya kupokea Mungu, Mungu akamwambia Yeremia, nenda waambie wana wa Israeli hivi. Verse 10. Hivi ndivyo walivyopenda kutangatanga, hawakuzuia miguu yao. That is the problem. Mtu anakubali mimi ni mwenye dhambi, nimemwasi Mungu, nimeenda kinyume vile naambiwa, lakini ameshinda kuzuia miguu yake, si ndio hivyo? Wanapenda kutangatanga. Ukikiri dhambi uliyoifanya hayatoshi. Hayatoshi kusema nimemwamini Kristo, mimi nimeokoka. Hayatoshi. Isaya 59 verse 12 inasema hivi. Isaya 59 verse 12 inasema hivi: maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu, maana makosa yetu tunayo pamoja nasi. Makosa yetu tunayo pamoja nasi. Bado tunaishi kwa makosa. Tunatubu, tunaishi, tunatubu na tutoki. Mtu anatubu na afanye nini? Atoki. That was the answer kwa malalamiko yote. Mungu, oh, kwa ajili ya jina lako, oh Baba, oh. Lakini mtu anaishi na makosa yake, haitoki. Bwana nisamehe, na naishi na mke ambao si wake. Anajua kabisa mke si wangu. Anasema Bwana, naomba unisamehe. Anajua kabisa akipiga pekiseni ndani ya nyumba, radio si yake. Na akitoka hapa akirudi nyumbani, alilia hapa, akirudi nyumbani ana switch on radio, si ndio? Na si yake. Hata akienda kwa jikoni kwenda kupika, sufuria si yangu. Lakini ataweka, atakula, si ndio? Anajua kabisa hii gari si pale kwa njia ya halali, si yake. Sababu alipora mtu, alipora ufisadi inaitwaje? Alikula hongo, si ndio? Alikula hongo kabisa. Hata akivaa chui chui kwa gari, anajua si yake. Nilinyang'anya mtu. Isaya anasema dhambi zetu zinatushuhudia, maana makosa yetu yamezidi kuwa mengi mbele zako, na dhambi zetu zashuhudia juu yetu, maana makosa yetu tunayo pamoja na sisi. Tunaishi nayo ndani ya nyumba, tunalala nayo kitanda.
Wengine walipochukua pesa ya chama, siku ya kugawanya pesa wamekuwa wateja. Mteja kabisa. Ama yeye watu wameenda go round. Ili siku alipata zake watu washa nini zote, anasema mimi natoka kwa chama. Na amenunua vikombe na sahani, si ndio? Ahadi ilikuwa ni kwamba nimepewa mimi pia nitafanya nini? Nitapeana, si ndio? Lakini sasa anaishi na dhambi na anakula na dhambi, anakunywa na dhambi, anafanya kila kitu. Mkristo ana upuuzi moja mbaya. Anaweza kaambia, anataka ukuja hapa, Bwana akubariki. Kesho masaa, kuna WhatsApp nyingine anatupianga kwa WhatsApp. Anasema kesho Bwana anaenda kutenda jambo. Si unakutana hizo kwa WhatsApp? Bwana kesho atatenda jambo, usikose kwa forward, si ndio? Hiyo ni ufisadi ya Injili. Maana wadanganywa. Sababu tunataka kudanganywa. Hakuna. Hakuna. Hiyo ni ufisadi. Mchungaji has got no business kukwambia amani yako wewe. Tafuta amani kati yako na Mungu wewe peke yako. Na mimi sitaki kukwambia amani. Afadhali tuchukiane. Manake utapona. Mstari wa 11 anasema Yeremia, naye Bwana akaniambia, usiwaombee watu hawa wapate heri. Mimi nisikuombee upate heri. Yeremia akakanywa, usimwambie huyu mtu apate heri, mwombee dhiki, akose amani. Utamwambia mtu vipi Mungu atakubariki na ana radio ndani ya nyumba yake na anajua hisi yako? Na mimi pia najua. Mimi najua kabisa huyo Esther ako na radio ndani yake si yake. Anamwambia Bwana atakubariki. Ilipokosekana mvua katika nchi, inaonekana Yeremia alipeleka maombi kwa Mungu, Waisraeli wanalia. Akamwambia Yeremia, sikiza, usiwaombee heri hawa. Wacha kufe na joto, wakufe na tabu, wakufe na njaa. Let njaa consume them. Let them perish. Usilete maombi yao kwangu, mimi sitaki. Mimi sita, akasema wafungapo, verse 12, wafungapo mimi sitasikia kilio chao, na watoapo sadaka za kuteketezwa na sadaka ya unga sitazikubali, bali nitawaangamiza kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tulisikia Luka ilisomwa, si ndio? Watu wawili walienda mbele ya hekalu, Mfarisayo na mtoza ushuru. Mfarisayo akasema, oh, mimi natoa sadaka nyingi, natoa fungu la 10 kwa punda. Siku ya harambee mimi nilitoa pesa nyingi kushinda watu wote. Nilijaribu wakati huu, si kama kile siku ile. Mungu hapa anasema, madamu unaishi na dhambi ndani, hata fungu la 10 kula, nenda ukule, sababu haikusaidii. Jehanamu utakwenda. Na maneno yanayopitia sahihi itakuangamiza.
Maana Mungu asema nimeziba masikio sisikii tena. Ndipo nikasema, Bwana Mungu, tazama manabii huambia hamtauona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali mtawapa amani iliyo thabiti mahali hapa. Njaa yako haitaisha. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuamuru wala sikusema nao. Wanapeni unabii wa maono ya uongo na waguzi na neno la ubatili na hadaa za mioyo yao. So forget. Ukiamua kuishi na dhambi ndani, nena shuhudia. Sasa vaa koti nzito, kwa sababu mbele zako una dhiki na mateso, na dhambi zako itasukuma tauni na njaa unayopitia itakuangamiza. Kwa hivyo jitayarishe kustahimili. Weza kustahimili. Basi kwa hiyo Bwana asema hivi, kwa habari za manabii wanaotabiri kwa jina langu, wala mimi sikuwatuma, lakini usema upanga na njaa havitaingia katika nchi hii, kwa upanga na njaa manabii hao wataangamizwa. Sasa tunaona hata mimi ole wangu mimi nikija hapa niwaambie, najua kabisa wewe ni dhambi unaishi nayo, iko ndani yako, umekataa kutubu na najua. Na akamwambia Mungu akubariki. Hata mimi Mungu alishaweka upanga juu yangu, utaangamia. Mimi upanga utakuwa juu yangu. Kwa hivyo usinilaumu nikikukasirisha. Nikikuudhi, nikihubiri neno la Mungu, unisamehe. Usikasirike na mimi. Maana hata mimi natoroka nini? Upanga. Kila mtu akufe kifo chake. Take responsibility for your life. Sio mimi. Sitakufa sababu ya dhambi zako. Mfarisayo akasema, Bwana, ole wangu mimi mwenye dhambi. Na Mfarisayo akajitia, akajifariji. Mfarisayo alipojihukumu, you can hear the heaviness in his heart. Unaweza hisi vile alivyosikia uzito moyoni mwake mtozo ushuru. Hata kesho Yesu alipokuwa akipita katika mji, alipanda juu ya mti mkuyu, akaona Yesu. Na Yesu alipomwona akamwambia, Zakayo, shuka, nataka kwenda kukaa kwako. Na alipofika kwake akamwambia Yesu, mimi mali yangu nitagawanyia maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu mali naregesha mara nne. Yesu akasema, wokovu sasa imeingia katika nyumba hii, maana pia ni mwana wa Daudi, kwa sababu hakutaka kukaa na dhambi ndani. Ili Mungu ageuze mali tunayopitia na dhiki na tauni na njaa, mpaka tuwe tayari kuzuia mguu. We must restrain ourselves. We must restrain our feet and turn around, turn our back to what is deceitful before God. Kisha Mungu ataleta mvua. Bure hakuna mvua. Yesu yuko msalabani, anangoja wenye dhambi watubu dhambi zao. Na Ezekiel akaambia mtu mwovu atakapogairi uovu aliyotenda na atenda aliyo halali na haki, ndipo ataponya roho yake. Atakaporegesha mali aliyopata kwa njia ya wizi, mali aliyoiba, kitu aliyeshika kwa sababu ya rehani tu, aregeshe. Rehani, unajua rehani? Tunajua rehani.
Mtu alikuja na school fees, hakuwa na pesa. Kamwambia lete redio yako nishike, si ndio rehani hiyo? Imagine ukiokoka utaregesha. Mwambie ukipenda utaniletea, ukipenda ishi. That is the pay. That is the pay ya kukata shauri. That is the cost ya kukata shauri. Ukifanya hivyo mvua itanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Wewe unajua kiangazi chako. Si kila mtu anajua kiangazi chake. Kila mtu anajua kiangazi chake. Kila mtu anajua tauni anayopitia. Na sasa Mungu ashasema, ikiwa dhambi yake inakushuhudia, kila ukiingia nyuma inakushuhudia, unaishi pamoja naye, ni kupeleka msalabani na kukubali kuiacha na kugeuza, kisha mvua itakuja. Upeleke utubu, damu ya Yesu ikusafishe kwa imani, kisha uamke ufanye nini? Uondoke, ama uzuie usiende tena. Na damu ya Yesu ukifanya kazi hiyo, tauni itakwisha. Hilo ndilo neno la Mungu. Yesu akasema sasa wokovu umeingia kwa Zakayo, kwa sababu alitoa dhambi ndani yake, akabaki Zakayo pasipo na mali za watu.